الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tunaanza risala hii nyingine ya Sheikh Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala, Al-Qawl al-Mufid fi adillati at-tauhid, maneno yenye faida katika kuelezea dalili za tauhid. Kwa hiyo tunaanza risala hii mpya ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka huu wa 1443 Hijria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Sheikh rahimahullah, maana la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, maana yake hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ghairu Allahi in ubida fabibatil, asiyekuwa Allah akiabudiwa basi anaabudiwa kwa batil, sio kwa haki. Hii ndiyo maana sahihi ya la ilaha illa Allah. Muislamu anatakiwa ajue maana ya la ilaha illa Allah. Muislamu anatakiwa ajue nguzo za la ilaha illa Allah. Muislamu anatakiwa ajue masharti ya la ilaha illa Allah. Yote haya ni mambo ya lazima kwa Muislamu. Usiwe Muislamu unatamka la ilaha illa Allah lakini hujui maana yake. Na wapo wengi ndugu zetu Waislamu hawajui maana ya la ilaha illa Allah, pamoja na kwamba wanasali, wanafunga, wanafanya ibada, lakini kumwambia nini maana ya la ilaha illa Allah atababaika, hajui maana yake, atasema hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah. Hiyo siyo maana la ilaha illa Allah. Kwa hiyo maana sahihi ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ghairu Allahi in ubida fabibatil, asiyekuwa Allah akiabudiwa basi anaabudiwa kwa batil. Na viko vitu vingi vinaabudiwa kwa batil, masanamu, miti, ng'ombe wanaabudiwa na mabaniani, lakini sio ibada ya haki, wanaabudiwa kwa batil. Qala Allahu ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Hayo ni kwamba Allah ndiye haki na kwamba wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil, wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na Allah ndiye mtukufu ndiye mkubwa. Waqala ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Hayo ni kwamba Allah ndiye haki na kwamba wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na kwamba Allah ndiye aliye mtukufu ndiye mkubwa. Waqala ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii ndiyo maana sahihi ya la ilaha illa Allah inda ahli sunnati wal jamaa. Shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Ashartu al-awwal, sharti ya kwanza ya la ilaha illa Allah, an-nutqu biha, ni kulitamka tamko hili la la ilaha illa Allah. An-nutqu biha, kulitamka. Qala Allah ta'ala, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wao makafiri walikuwa wakiambiwa waseme la ilaha illa Allah yastakbirun, wanafanya kibri kutamka hivyo. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, Wao walikuwa wakiambiwa waseme la ilaha illa Allah, wanafanya kibri, hawasemi, sababu wakisema watajifunga, hawataabudu tena masanamu yao, hawataabudu hivi wanavyoviabudu vya batil. Ndio maana wanafanya kibri, wakakataa kusema la ilaha illa Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. Nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah, faqad asama minni nafsahu wa malahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Atakayesema la ilaha illa Allah amehifadhi kwangu nafsi yake, amehifadhi kwangu mali yake, isipokuwa kwa haki. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Mtu akisema la ilaha illa Allah anakuwa ni Muislamu, mali yake ameihifadhi, inahifadhiwa, haichukuliwi, nafsi yake ameihifadhi, hauawi, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Kama amechukua mali ya mwenzake itachukuliwa, kama ameua Muislamu na yeye atauawa. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Alhadith akhrajahu al-Bukhari رقم 2786 ومسلم رقم 21. وعنه أيضا رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه عند الموت. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ami yake Abu Talib wakati wa kufa, qul la ilaha illa Allah ushhidu laka biha yawma alqiyama, sema la ilaha illa Allah, nitakushuhudia kwa kalima hilo siku ya Kiyama. Nitakushuhudia kwamba wewe ulisilimu siku ya Kiyama ukitamka kalima hili. Faaba, akakataa. Faanzala Allahu azza wa jalla, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe huwezi ukamuongoza unayempenda isipokuwa Allah anamuongoza anayemtaka. Kwa akakataa kusema la ilaha illa Allah, sababu pale walikuwepo wale wakubwa wa Makureish kina Abu Jahal walikuwepo, akaona aibu kusilimu, akabakia katika mila ile ya kikafiri. Alhadith akhrajahu Muslimun raqmu 25. Wa an Tariq ibn Ashyam radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah, anayesema la ilaha illa Allah akakufuru vinavyoabudiwa badali ya Allah, haruma maluhu wa damuhu, ni haramu mali yake, kuchukua mali yake ni haramu, ni haramu damu yake, kumuua huyo ni haramu. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah, akakufuru vinavyoabudiwa badali ya Allah. Hili ni jambo la lazima, mtu aseme la ilaha illa Allah halafu akufuru vyote vinavyoabudiwa min dunillah, sio aseme la ilaha illa Allah halafu bado anaitakidi au bado anaabudu vitu vingine min dunillah, itakuwa la ilaha illa Allah kwake huyu haitamnufaisha lolote. Idhan man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, mwenye kusema la ilaha illa Allah na akakufuru vinavyoabudiwa badali ya Allah, huyu haruma malu, huyu ni haramu kuchukua mali yake, wa damuhu ni haramu damu yake kumuua, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Kama alivyosema Allah subhanahu, faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Lazima Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kukufuru vyote vinavyoabudiwa min duni. Kwa hiyo sharti ya mwanzo ya la ilaha illa Allah an-nutqu biha, ni kutamka kalima hili la ilaha illa Allah, lakini pia kujua maana yake na kuyaitakidi na kutekeleza madhumuni yake. Ashartu thani, sharti ya pili ya la ilaha illa Allah, alilmu bimaanaha, ni kujua maana yake, nafyan wa ithbatan almunafi liljahl, kujua maana yake kwa kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah, wa ithbatan, na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. Almunafi liljahl, ilmu inayokanusha ujinga. Ashartu thani alilmu bimaanaha, ni kujua maana ya la ilaha illa Allah, na tumeelezea maana yake kwamba la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ndiyo maana sahihi ya la ilaha illa Allah. Kwa sharti ya pili ni kujua maana ya kalima hilo, nafyan wa ithbatan, kwa kukanusha na kuthibitisha, kukanusha kila kinachoabudiwa min dunillah na kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Almunafi liljahl, alilmu almunafi liljahl, elimu inayokanusha ujinga. Qala Allahu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndiyo dalili ya ilmu bimaanaha, dalili ya kujua maana ya kalimati shahada. Dalili ni hii, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa na huku anajua kwamba la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa na huku anajua kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi kwa mujarrad wal ilm. Alilmu almunafi liljahli. Kwa dalili ya ilmu hiyo ni aya ya Allah ya suratu Muhammad na hadithi hii ya Uthman ibn Affan, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, rawahu Muslim. Ashartu thani, sharti ya pili ya la ilaha illa Allah, alyaqinu almunafi lishak. Ashartu thalith, sharti ya tatu, alyaqinu almunafi lishaki, ni uhakika, uhakika unaokanusha shaka. Alyaqinu almunafi lishaki ni uhakika, uhakika unaokanusha shaka. Mtu akiwa na uhakika inakuwa hana shaka ya jambo. Idhan alyaqinu almunafi lishaki ni uhakika unaokanusha shaka. Hii ni sharti ya tatu katika masharti ya la ilaha illa Allah. Qala wadhalika bi an yakuna qailuha mustayqinan bimadluli hadhihi alkalima yaqinan jaziman, na hilo la yaqin ni kuwa msemaji wa la ilaha illa Allah ana uhakika wa ufahamu wa kalima hili, yaqinan jaziman, uhakika, uhakika usio na shaka. Yaqinan jaziman, uhakika usio na shaka. Wadhalika bi an yakuna qailuha mustayqinan bimadluli hadhihi alkalima yaqinan jazima, na hilo la yaqin ni kuwa msemaji wa la ilaha illa Allah ana uhakika wa ufahamu wa kalima hili, uhakika usio na shaka. Qala fa innal imana la yughni fihi illa ilmu al-yaqin, kwani imani haitoshelezi isipokuwa ilmu ya uhakika. La ilma dhanni, si elimu ya dhana. Fakaifa idha dakhalahu shakku, vipi ikiingiliwa na shaka imani? Kwa hiyo imani la yughni Illa ilmu al-yaqin, isipokuwa ujuzi wa uhakika ndio unaotosheleza na kufaa imani ya mtu, sio ilmu ya dhana dhana. Fakaifa idha dakhalahu shakku, vipi ikimwingilia mtu shaka? Kwa hiyo haitakii kuwa na shaka na kalima hili la la ilaha illallah. Mtu awe na uhakika, uhakika ambao unapinga shaka, kwamba hana shaka kwamba la ilaha illallah, hana shaka nayo kalima hili. Qala Allahu ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Waumini ni wale wanaomwamini Allah na mtume wake kisha wasitie shaka. Thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka katika imani zao. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli katika imani zao. Hao wasio na shaka ndio wa kweli katika imani zao. Hii ni dalili ya yaqin katika kitabu Allah. Fashturita fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi kaunuhum lam yartabu ay lam yashukku, ikiwa sharti katika ukweli, katika kubainisha ukweli wa kumwamini kwao Allah na mtume wake kuwa hawana shaka. Kaunuhum lam yartabu, kuwa hawana shaka katika imani yao, ay lam yashuku, hawatii shaka katika kumwamini Allah na mtume wake. Fa amma almurtabu fahuwa minal munafiqin wal iyadhu billah, ama mwenye kutia shaka huyo ni katika wanafiki, wal iyadhu billah. Mwenye kutia shaka kwamba hii imani hii kweli tumwamini Allah na mtume au ni vipi? Ni kweli kwamba kuna Allah na mtume wake au ni vipi? Hii ndiyo shaka. Fa amma almurtabu fahuwa minal munafiqin, a'adhana Allah wa iyyakum minan nifaq. Mwenye kutia shaka huyo ni katika wanafiki, wal iyadhu billah. Alladhina qala Allah ta'ala fihim innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, hakika wanakuomba idhni wale ambao hawamwamini Allah na siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, zikatia shaka nyoyo zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, wao wanajirudia rudia katika shaka zao. Hawa wanakuomba idhni kutokwenda jihadi. Wanafiki walikuwa hawapigani jihadi, wanafiki walikuwa hawendi katika jihadi, wakitoka wanarudi njiani, kwa sababu ni wanafiki, hawana imani katika nyoyo zao, wana ukafiri katika nyoyo zao. Kwa innama yastadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum, na zikatia shaka nyoyo zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, wao wanatia shaka katika shaka zao, wanarudi rudi nyuma. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man laqita min wara'i hadha alha'it yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil janna, utakayekutana naye nyuma ya ukuta huu au nyuma ya bustani hii, anakiri kwamba la ilaha illa Allah, hali ya kuwa na uhakika, moyo wake una uhakika na kalima hili, fabashiruhu bil janna, mbashirie pepo. Man laqita min warai hadha alhait yashhadu an la ilaha illa Allah, utakayekutana naye nyuma ya bustani hii, yashhadu an la ilaha illa Allah, hali ya kuwa anakiri kwamba la ilaha illa Allah, mustayqinan biha qalbu, hali ya kuwa moyo wake una uhakika na kalima hili, fabashiruhu biljanna, mbashirie pepo. Hii ni hadithi inayothibitisha sharti hii ya tatu ya la ilaha illa Allah, alyaqinu almunafi lishaki. Alhadith rawahu Muslim raqmu 3 31. Fashturita fi dukhuli qailiha aljanna an yakuna mustayqinan biha qalbuhu ghaira shakin fiha, Kwa hiyo ikawekewa sharti katika kuingia mwenye kusema la ilaha illa Allah kuingia peponi awe ana uhakika, moyo wake una uhakika na kalima hili, ghaira shakin fiha, bila kulitilia shaka. Wa idha intafa shartu intafa almashrutu, wa idha intafa shartu intafa almashrutu, ikikanushika hii sharti, intafa almashrutu, lile linaloshartiwa pia litakanushika. Wa idha intafa shartu intafa almashrut, kama sharti shaka haipo, ndipo hiyo mashrut nayo itakanushika, kwamba mtu hana shaka katika kalima hili, ana uhakika anaposema la ilaha illa Allah, ana uhakika wa mafahamisho na ufahamu wa kalima hili, yaqinan jaziman. Ashartu rabi, sharti ya nne ya la ilaha illa Allah, alqabulu limaqtalathu hadhihi alkalima biqalbihi wa lisanihi almunafi lirraddi. Alqabulu ni kukubali, limaqtalathu hadhihi alkalima, madhumuni ya kalima hili, kukubali kwa moyo wake na ulimi wake, almunafi lirraddi, kukubali kunako kanusha kukataa. Alqabulu almunafi lirraddi, kukubali kunako kanusha kukataa. Kukubali nini? Madhumuni ya kalima hili, kukubali kwa moyo wake na ulimi wake. Hii ni sharti ya nne katika masharti ya la ilaha illa Allah. Qala Allah ta'ala, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Walikuwa makafiri wakiambiwa waseme la ilaha illa Allah hawakubali, wanafanya kibri na wanasema hivi, tuwaache waungu wetu hawa wengi kwa ajili ya huyu mshairi mwenda wazimu. Wayaqulun a inna latariku alihatina lishairin majnun, na wanasema hivi tuwaache hawa waungu wetu kwa ajili ya huyu mshairi mwenda wazimu, wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilmi fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'san wa lam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi. Huo ni mfano walijua katika dini ya Allah na ikamnufaisha yale ambayo Allah amemtumiliza mtume wake, minal huda, katika mwongozo na ilmu. Faalima, akajua, waallama, akawafundisha watu wengine. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, na mfano wa mtu ambaye hakujali hayo, walam yaqbal huda Allah, na hajakubali mwongozo wa Allah, alladhi ursiltu bihi, ambao nimetumilizwa kwa mwongozo huo. Hadithi hii ni ndefu. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi min alhuda wal ilm. Huo ni mfano wa aliyejua katika dini ya Allah na yakamnufaisha yale ambayo Allah amenitumiliza nayo. Ni yapi? Minal huda wal ilmi, ambapo ni mwongozo wa haki na ilmu. Faalima, akajua mtu huyo, waallama, akawafundisha wenzake. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, na ni mfano wa ambaye hakujali hayo, walam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi, na pia hajakubali mwongozo wa Allah ambao nimetumilizwa nao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Idhan hadithi pia inaelezea sharti ya nne, kukubali madhumuni ya kalima hili ya la ilaha illa Allah, kukubali mtu kwa moyo wake na ulimi wake, kukubali ambako kunapinga kukataa. Ashartu alkhamis, sharti ya tano, alinqiyadu Walistislamu lima dallat alayhi almunafi litarki. Alinqiyadu walistislamu, kufuata na kujisalimisha, lima dallat alayhi, kwa yale yaliyofahamishwa na kalima hili. Alinqiyadu, kufuata na kujisalimisha, lima dallat alayhi, kwa yale yaliyofahamishwa na kalima hili, almunafi litarki. Alinqiyadu walistislamu unakokanusha kuacha. Alinqiyadu walistislamu almunafi litarki, kufuata na kujisalimisha, lima dallat alayhi, kwa yale ambayo yamefahamishwa na kalima hili, almunafi litarki, kufuata kunakopinga kuacha, kuacha kufuata. Qala Allahu ta'ala, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, mwenye kujisalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsin, na hali yeye ni mwenye kufanya ihsan, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, ameshikamana na kamba madhubuti. Huyo ameshikamana na kamba madhubuti. Qala wa maana yuslim wajhahu ay yanqadu, mwenye kumfuata Allah akausalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, anafuata maamrisho ya Allah, anawacha makatazo ya Allah, wa huwa muhsinun ay muwahhidun, na hali yeye ni mwenye kumpwekesha Allah. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba madhubuti. Wal urwatu alwuthqa hiya la ilaha illa Allah, kamba madhubuti ni hiyo la ilaha illa Allah. Hii ni dalili ya linqiyad walistislamu almunafi litarki. وقال الله تعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na jisalimisheni kwake, mumfuate. Min qabli an yatiyakumul adhabu, kabla ya kuwajilieni adhabu. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa. Ikikujilieni adhabu hamtanusuriwa. Kwa waanibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, jisalimisheni kwake, yani mumfuate Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuajilia adhabu. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa. Airji'u ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wastaslimu lahu, na jisalimisheni kwake. Kujisalimisha ni hivyo kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Hii ni dalili ya ashartu alkhamis alinqiyadu walistislamu almunafi litarki. Wa an Abdullah ibn Amr marfu'an la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuata niliyokuja nayo. Hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Qala an-Nawawi fi al-arba'in raqm 41 hadithun hasanun sahihun rawainahu fi kitab al-hujja bi isnadin sahih وصححه الشيخ حافظ حكمي في كتابه معارج القبول. وقد احتج به ابن كثير في تفسير وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. واحتج به الشيخ محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله. قال وفي سنده انظر الواجبات المتحتمات لمعرفة الأمور المهمات صفحة 8. وفي سنده نعيم بن حماد الخزاعي وقد ضعفه قوم ووثقه آخرون. Baadhi ya maulama wamemdhoofisha huyu, baadhi ya maulama wamemfanya ni thiqa. Wa huwa hasanul hadith idha lam yakun mimma unkira alayhi fihi. وقد ذكر ابن عدي في الكامل ما أنكر عليه ولم يذكر هذا منها. وقد ذكر ابن عدي في الكامل ما أنكر عليه ولم يذكر هذا منها. وقال في آخر الترجمة Wa arju an yakuna baqi hadithihi mustaqima, natarajia kuwa hadithi zake zote zilizobakia ziko sawa. Waqala Ibn Hajar fi at-Tahdhib waqad madha anna Ibn Adiy tatabba'a ma wahima fihi fahadha faslu al-qawli fihi. وقال في التقريب وقد تتبع ابن عدي ما أخطأ فيه وقال باقي حديثه مستقيم، فأقر ابن عدي على ذلك. قلت وأنا معهما. الشيخ الوصاب mimi niko pamoja na hao wanaosema kwamba huyu yuko sawa. Kwa hiyo hadithi hii baadhi ya maulama wameidhaifisha. Hadithi hii la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi, baadhi ya maulama wasema hadithi hii ni dhaifu. Idhan ash-shartu al-khamis al-inqiyadu wal-istislamu al-munafi litarki. Ash-shartu as-sadis as-sidqu al-munafi lilkadhib, ukweli unaopinga urongo. As-sidqu al-munafi lilkadhib, ukweli unaopinga urongo. Wa huwa an yaqula hadhihi al-kalima musaddiqan biha qalbuhu, ni kusema kalima hili hali ya kulisadikisha, moyo wake unasadikisha kalima hili. Hii ni sharti ya sita katika masharti ya la ilaha illa Allah, as-sidqul munafi lilkadhib. Wa huwa ukweli, an yaqula hadhihi alkalima musaddiqan biha qalbuhu, ni kulisema kalima hili la ilaha illa Allah hali ya kuwa moyo wake unalisadikisha kalima hili. Fa in qalaha bilisanihi walam yusaddiq bihi qalbuhu fahuwa munafiqun au kana munafiqan kadhiba. Mtu akisema kalima hili kwa ulimi wake na moyo wake haujalisadikisha, huyo anakuwa ni mnafiki, ni mrongo. Fa in qalaha bilisanihi walam yusaddiq bihi qalbuhu kana munafiqan kadhiban. Akisema mtu kalima hili kwa ulimi wake na moyo wake haujalisadikisha, huyo anakuwa ni mnafiki, ni mrongo. Qala Allahu ta'ala, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania kuachiliwa tu kuwa wanasema tumeamini na huku hawajatiwa katika mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Tumewatia katika mtihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah akawajua wale ambao wamesema kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na akawajua warongo. Waqala ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna katika watu wanaosema tumemwamini Allah, tumeamini siku ya mwisho, na hao si waumini, hawajaamini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamdanganya Allah na walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum, hawazidanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na hawatambui hilo. Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na wana adhabu kali kwa yale waliokuwa wakiyasema urongo. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sadiqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Hakuna mtu yoyote anayekiri kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, akakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sidqan min qalbi, hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake, illa haramahu Allahu ala nar, isipokuwa Allah atamharamishia moto. Moto ni haramu kumteketeza mtu huyo. Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbi illa haramahu Allahu ala nar. Hakuna mtu yoyote anayekiri kwamba la ilaha illa Allah Na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake, isipokuwa Allah atamharamishia moto. Alhadith rawahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslimun. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman harramahu Allah 'ala an-nar. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.